Ndani ya dimba la Adokiye Amiesimaka hapa Port Harcourt nchini Nigeria, dimba ambalo kesho mabingwa mara 27 nchini Dar es Salaam Young Africans watakaposhuka uwanjani kuwakabili Rivers United kwenye mechi ya marudiano ya mzunguko wa awali wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Mbele yangu naye nahodha wa kikosi Bakari Mwamnyeto, center half wa kimataifa wa Tanzania. Bakari Mwamnyeto, mshatua tayari Nigeria na mmeshaanza ndio mnajiandaa na mazoezi. Hebu nieleze kwanza, mmeionaje hali ya hewa ya hapa na mnachukuliaje mechi ya kesho? Nini unawaambia wanayanga hivi sasa?
Kwanza tunashukuru kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi kikosi kipo salama kama mnavyokiona pale, wachezaji wote wazima wa afya na hali ya hewa huku ni nzuri tu kama vile tulipotoka nyumbani, basi hamna tabu yoyote mpaka sasa hivi kwa wachezaji wote, hamna majeraha, hamna mtu ambaye alikuwa kitu ambacho tofauti. Na kesho tunawaahidi Watanzania na mashabiki wa Yanga African wapenzi, basi watusapoti sisi, tupokuja kufanya kazi moja tu ni ushindi basi.
Lakini mechi ya kwanza tulipoteza, na katika mechi tatu za mwisho hasa hizi mbili ambazo tumecheza za siku ya Mwananchi na siku ya mechi ya dhidi ya Rivers, kama tumefungwa magoli ya staili moja hivi, kona inapigwa baadaye rebound au vipi? Mmejipangaje? Na wewe ndo stopa pale na ndo beki mrefu tunayekutegemea, nini ambalo labda katika pungufu hilo mmelifanyia kazi? Mmezungumza na walimu wenu kuona mmefanyia kazi tatizo hilo?
Tuwashukuru Mwenyezi Mungu tokea juzi tumefanya kazi tatizo hilo hilo tumeliona. Si kama si wachezaji haitupi raha vizuri, lakini mwalimu tuweza kujipanga vizuri kwa set pieces na kona, na imani tatizo hilo kutokea tena katika mechi ya kesho. Na kesho juu chini, yani afe kipa afe beki, ushindi kama kawaida.
La mwisho nitakuambia nini Watanzania hususan waliopo nyumbani, nini wafanye, nini waelekeze hivi sasa katika kukabiliana na nafasi ya klabu yetu kuweza kufuzu hiyo kesho siku ya Jumapili?
Mashabiki wapenzi wote wa Yanga African, tunaomba kesho dua zenu zote ziwe kwetu, na sisi tuombe Mwenyezi Mungu tuamke salama salmini. Basi kesho ushindi upo katika uwanja huu.
Nikiripoti kutoka Port Harcourt nchini Nigeria, ni Haji Manara wa Young Africans Sports Club.